Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasukiziana vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana haswa katika industry ya muziki hapa Bongo 255. Na kumbuka kwamba zimepita siku mbili tu baada ya tease out ya moja kati ya goma kubwa ambalo ilikuwa inasubiriwa haswa video yake, kwa sababu audio iliweza kutolewa hivi recent almost in a month, na of course imekuwa ni moja kati ya hit kubwa sana, imeweza kuleta impact ambayo ni kubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia mpaka kipande cha Nigeria pale. As you know kwamba hii ni moja kati ya combination kubwa ambayo tumekuwa tukiona impact zao mara nyingi kila wakati ambapo wakiweza kuingia pamoja kufanya kazi, basi kazi of course inakuwa ina blow up kwa asilimia kubwa sana. Tangia wameweza kutoa goma la kwanza la Sugua akiwepo Diamond Platnumz featuring Jux, of course ilikuwa ni moja kati ya goma ambalo lina impact kubwa sana, na of course Jux ndiye alikuwa ni owner wa ile nyimbo, Diamond Platnumz alikuwa amepewa shavu na mwanaye. Lakini this time around tena tumekuja kuona dude la Enjoy pia Jux akiwa ni moja kati ya mtu ambaye anamshirikisha tena Diamond Platnumz, na of course likaweza kublow up kwa asilimia kubwa sana na kufikisha views takriban milioni 100 kipande cha YouTube, na limeweza kuleta impact ambayo ni kubwa sana katika industry na music. So kibiashara naweza nikasema kwa upande wa Jux na Diamond Platnumz imekuwa ikilipa kwelikweli, na haswa Jux akiweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Lakini hawajaweza kuishia hapo, pia wameweza kuja kuachia goma lao jipya ambalo limeweza ku blow up tena hivi recently ambalo linaitwa Ololufemi, ambalo this time around Ololufemi imeweza kufanya vizuri kwa upande wa audio, na zimepita siku mbili, right now ni siku ya tatu. Of course ameweza kuachia video ambayo of course imeleta impact ambayo ni kubwa sana mpaka hivi sasa, na mjini YouTube ina views takriban milioni 1 na laki 4 fulani hivi mpaka hivi sasa. So inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo hii combination of course inaleta impact kubwa sana, na of course imeweza kusababisha pia muziki wa Jux kuzidi kuendelea ku elevate kwa namna moja nyingine. Na budget of course ya goma hili ndio ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu tumekuwa tukisikia mara nyingi watu ambao wanafanya kazi na Diamond Platnumz, jinsi gani ambavyo amekuwa akihitaji kazi yake ambayo anataka kuja kuiachia, au pindi ambapo anakuwa ameshirikishwa kwenye project yoyote, basi huwa hahitaji project ambayo inatoka inakuwa kinyonge kwa namna moja ama nyingine. Tumeweza kuona Baba Levo kwenye moja kati ya goma ambalo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz ambao anaitwa Shusha, takriban milioni 30 hivi ya video ambayo iliweza kutengenezwa, Diamond Platnumz aliweza kutoa pale pale, yani naweza nikasema hizo tunaita direct cost ambazo aliweza kuzitoa na kuclear pale pale. So watu wengi kanajiuliza labda hili goma la Ololufemi ambalo of course limekuwa lina impact kubwa sana na limeweza kuchange level ya music ya Jux kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine, kwa sababu tumekuwa tukimzoea Jux akiweza kuimba muziki wa R&B sana, ambao of course ni moja kati ya muziki ambao umekuwa ni pendwa sana kwa upande wake, na amekuwa akiimba basi una impact kubwa sana. Anakuwa anakaanga sana chips stejini na vitu kama hivyo, watoto wanakuwa wanazimba sana nyimbo zake, wanakuwa na vibe na vitu kama hivyo, kwa sababu zina mantiki fulani ya kiuromantiki sana za kimapenzi. Lakini alipoamua kuja kuswitch ama kuja kuimba mapiano na vitu kama hivyo, vimezidi kumfanya pia awe ni versatile sana kwenye mziki wake na kuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa ni dangerous kwa hivi sasa. So hii ni kutokana na impact ambayo anazidi kuipata pia kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu as you know kwamba mimi napenda kumuita Diamond Platnumz ni the door opener kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwa treat wengine kwa kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuzidi ku elevate. That's why tumeona collab yake pia hata ya Mapoza ambayo aliweza kumshirikisha Mr Blue humo ndani, lakini pia Jay Melody humo ndani. Hiyo yote pia ni kuweza kuwanyanyua kwa kuweza kutengeneza aina ya vibe ambayo inakuwa ni ya kiutofauti. So impact ya combination baina ya Jux na Diamond Platnumz ndio ambao anazidi kuleta result ya goma hili pia la Ololufemi, ambalo of course dedication yake kubwa ilikuwapo ni kwa mpenzi wake wa Jux ambaye of course ni moja kati ya best actor kutoka kwenye familia ya kipande huko cha Nigeria, na of course goma hili limeweza kupokelewa katika ukubwa sana na wa Nigeria katika level ya hali ya juu, japokuwa tunazidi kuona bwana muziki wa hapa 255 unazidi ku blow up pia na Nigeria unazidi kufika kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumeweza kumuona pia Jaivah goma lake la Kautaka limeweza kuwa likitrendi sana kipande cha Nigeria pia pale, na of course limekuwa likishika numbers kubwa sana hata kwenye MTV Base, limetoka kushika namba 1 next week iliyopita. Of course the last week iliweza kushika pale, lakini pia still bado inaendelea kusumbua kwenye clubs huko na sehemu zingine tofauti tofauti, na inampa chance pia kukutana na wasanii wakubwa wa Nigeria kama vile Davido ambaye of course amekuwa Kuwa na impact kubwa sana katika industry ya music. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.